Ndiyo maana unapoona mtu amefanikiwa Kinondoni, sio lazima na wewe ukafanye biashara Kinondoni.
Ah, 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 ah.
Oh, namshukuru Mungu nilivyoanza kuuza madawati hapa Kinondoni nafanikiwa. Unaanza kujiuliza Kinondoni wapi kuna frame jamani, nianze madawati na mimi.
Oh, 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 oh.
Kwa nini? Kwa sababu umesikia shuhuda ya mtu amefanikiwa kwa madawati Kinondoni. Ukisikia yule uliyemuiga amesimama, namshukuru Mungu jana tu nimepata oda ya shule hizi za international, wamechukua madawati yote, yani hata mzigo wenyewe sina. Badala ujiambatanishe na hiyo baraka, unaanza gubu.
Menuna.
Ndio maana mimi nashindwa kuelewa Mungu, mbona mwenzangu tayari ameuza madawati yake digidigi. Manunguniko. Maandiko yanasema Mungu akawaambia wale raia wa Israeli, akasema nyinyi mnanichukulia kawaida.
Yes.
Sasa kwa sababu mmeamua kuninungunikia, mmetengeneza uovu. So kile nitakachokifanya, mizoga yenu itahesabiwa hapa, na ile nchi niliyowaapia amkanyagi, isipokuwa mtu mbili tu nitatoa access zikanyage pale.
Yes.
Kwa nini? Eti manunguniko. Na ndio hiki sisi tunaona kitu cha kawaida.
Manunguniko.
Wako watu hapa wanaona kunungunika ni issue ya kawaida. Haleluya.
Amina.
Unaona kunungunika ni kitu cha kawaida, mbaya kuliko vyote. Mimi nataka nikushauri kama mchungaji wako, kama unataka kunungunika, jinungunikie wewe mwenyewe.
Mwenyewe.
Achana na biashara za kumnungunikia Mungu.
Yes.
Mungu anasikia mpaka mawazo ya moyo wako. Sio lazima unungunike ukisema, hata ukinong'ona mshua anasikia.
Amina.
Najua huyu yuko church amejaa manunguniko. Kile nitachofanya ngoja nimpukutishe kwanza.
Kweli. Kwisha. Amina baba.
Hali inakuwa mbaya kuliko ulivyoanzaga kuokoka.
Kweli.
Ndio maana kuna watu wanasema mimi nashangaa, yani nimeokoka hali ndio imekuwa ngumu. Acha manunguniko, simple.
Acha manunguniko. Yes. Amina.
Mungu hawezi kuchanganya baraka yake kwa mtu mwenye manunguniko.
Yes.
We ni mtu gani hujajawa shukurani? Mungu anataka watu wanaomshukuru.
Yes.
Nenda mbele zake kwa moyo wa shukurani.
Ehe.
Mwambie Jehova, ninakushukuru.
Ehe.
Nilikanyaga hapa, nina biashara, lakini biashara yangu imefilisika.
Yes. Ndio. Amina.
Asante, maana najua utanipa nyingine.
Yes.
Mbingu zikiangalia zinasema hili raia sugu la wapi hili?
Amin. Yes.
Barikiwe mwanangu.
Amina.
We umejaa manunguniko mwanangu.
Amevimba.
Haleluya.
Amina baba.
Huna furaha. Ukiingia kanisani kazi ni kuangalia watu vile wanaonekana. Nani? Hapa tumempoint tu Dr. Wende kuwa nani? Mwenyekiti wa mama, mmeshanungunika.
Kavimba, kavimba, kavimba.
Yani mimi nashindwa kuelewa mbona yani mbingu zinaangalia sasa, subiri.
Sema baba amina. Amina, amina. Ngoja ukae.
Wewe unafikiri una bato na Dr. Wende, kumbe una bato na Mungu.
Hapo sasa, hapo, hapo, hapo. Amina, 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 amina. Mshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele.
Haleluya.
Amina baba.
Tunamweka hapa Bukuku, unamwangalia sasa, atawaweza hawa vijana, huyu mpole hivi.
Kanuna.
Musa hawezi kuongea, anaenda mbele za Bwana sasa, mimi nina ulimi mzito, chukua wenye viulimi vyepesi. Mbingu zinasema huo mzito mimi naulainisha ukaifanye kazi.
Huo huo. Oh yes, oh yes.
Mimi nashughulika na kusudi kuliko ulimi.
Amina. Hey.
Wanangu, nataka niwaambie, kama yuko mtu hakustahili, hata mimi sikustahili kuwa bishop.
Kweli, kweli.
Ndio maana hadi leo watu hawaelewi, ila hawana cha kufanya.
Ah.
Anatustahilisha tusiostahili.
Yes.
Anatupa neema sisi tusiostahili.
Acha wanune.
Ndio maana mpaka leo kuna watu wanang'ang'ana kuamini kama Masanja ni mchungaji.
Yes. Ehe. Oho.
Bahati mbaya sana, hamna mtu ana shida ya kumwaminisha mtu.
Yes. Amina.
Hapa inapigwa injili iliyonyoka.
Ah.
Wanaonuna na wanune, wanaoandamana na waandamane.
Wanune. Amina.
Bendera ya Jehova inapepea, liwake jua inyeshe mvua, Yesu anatukuzwa.
Yesu. Amina.
Nina watu hapa waliookoka hapa hapa.
Ah. Ya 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 ya.
Nipe tano mwanangu.
Amina.
Nisikilize niwaambie wanangu, hapa mbele za Bwana tunaenda kininja. Mmewahi kuiona movie ya nani? American Ninja?
Ndio.
Kuna wakati unatokea alafu ukiona maadui kadude kanapasuka pu, unayeyuka, hawakuoni.
Yes. Yes.
Wanajiuliza tulimuona hapa yuko wapi? Unakuwa utabiriki namna hii.
Oh yes.
Mimi nimechagua hilo fungu.
Amina.
Jumapili ile nimehubiri kuhusu maji hapa ya upako, nimejadiliwa. Watu wamepata topic.
Wamenuna.
Wamezungumza.
Sema baba, sema baba.
Sisi ndio wababe wa kurusha jiwe gizani, atakayelia limempata.
Oh yes. Huyo huyo. Ay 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 ay.
Haleluya.
Amina baba. Piga piga piga.
Tuko live. Watu wanafuatilia ibada.
Yes.
Tumefungua milango na kuwapa session za kuongea.
Ndio.
Si tunahubiri injili ya Yesu Kristo.
Amina. Hey.
Ukinuna saga chupa.
Pasuka. Kwisha.
Kuna watu wanataka hata message ya kuhubiri tukaulize. Nataka kuhubiri kuhusu hiki na nini mtumishi. Hii vipi? Unaionaje hii? Nataka ndio Jumapili nihubiri. Haleluya.
Amen.
Yaani mimi nataka niwaambie wanangu, hakuna kitu kizuri kwenye life kama wewe unafanya kitu ambacho wanaokuangalia wanaona haustahili.
Oh yes.
Haleluya.
Amina.
Mimi sitakagi kwendaga maeneo ambayo ukifika tu watu wana kweli ulistahili kuwepo hapa. Nataka ionekane sikustahili. Alafu nimsugulie goti mshua, nimwambie nistahilishe katikati ya hao.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Amina.
Haleluya.
Amina baba.
Nikapata tour ya kwenda Nairobi juzi ile na maaskofu. Tukafika Nakuru.
Yes.
Kufika Nakuru, mabishop tulioambatana nao wote ndio maaskofu wale ma heavyweight. Wako na mimi hapa unga unga mwana. Haleluya.
Chuma.
Tumeingia mahali pale. Sasa wakati wa utambulisho, sikia mabishop wanapojitambulisha pale. Naitwa Bishop bla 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 bla, kiongozi wa bla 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 bla. Mimi najiuliza hivi hapa niweke neno gani? Alafu unajua kuna wakati unajitambulisha, alafu kiwaangalia wale mnaojitambulisha kama ushajitambulisha, yani ni kama wana majibu yako.
Yes.
Nielewe. Na unaona ukiambatana na maaskofu, mimi kwa sababu ndio nilikuwa mdogo, ndio muda wote niko nawasaidia kupush mabegi nini, mabishop nini nini. Kwa hiyo wale wanapokuja kutupokea wananiona nasukuma mabegi nini nakuja. Alafu wakati wa kupokea unasikia na wewe umefika kujitambulisha sasa hivi niseme tu naitwa Masanja au nianze na askofu? Kwa sababu hata wakati tule vile watu wanakupokea unaona kabisa karibu baba askofu, wanampitisha karibu baba askofu. Alafu ikifika kwako karibu. Mbona mimi hawajasema baba askofu? Haleluya.
Wataelewa tu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio hapa sasa unawapata wapendwa wanaamua kuwa mapretender.
Amina.
Yaani unataka kujitunisha. Hivi mnajua mimi nikiamua kujitunisha, yani nikae kama askofu wa siku nyingi, mbona ni kitu simple.
Yes.
Kwanza sinyoi ndevu, haleluya.
Yes.
Naacha ndevu, manywele, didididi, naongeza size ya makoti.
Hey.
Haleluya. Kwani maaskofu wote ni unafikiri ni watu wazima?
Amina.
Kuna maaskofu wengine wadogo tu ila wamejizeesha.
Ni kiki tu. Amina.
Vaa maviatu yale manene, kisigino kama huku mbele, yani upana huu ndio upana wa hapa mbele. Alafu unatembea hatua taratibu hivi. Hawaamini?
Wanaamini.
Wataamini. Lakini hivi vipigo ndio vinavyosumbua. Hasa mtu anajiuliza sema, hilo koti kwani vile sio vifungo vifungo? Mbona hajafunga? Haleluya. Mbona hajafunga? Huyo ndio mnasema askofu. Ndio maana hata wakati nimewambia sadaka ya ujenzi hapa, mnajishtukia kuchukua zile fomu. Kwa sababu swali la kwanza kuulizwa, nani askofu wetu?
Askofu.
Yaani napiga hesabu nisemaje hapa?
Huyo.
Akisema askofu wenu unapata ukakazi kidogo. Angalau akiuliza mchungaji utaegesha tu, kwa sababu nani anamjua kama anamjua Dafa? Kwa sababu Pastor Dafa. Kwa mtu anajua ni mtoto Dafa. Mimi ni mtoto wa Pastor Kilembe. Yaani anajaribu kulifunikia funikia kwa sababu ukisema Masanja na maana mnaanza dialogue upi? Unajishtukia. Uliza mimi mwenyewe sasa. Ambaye wewe unajishtukia kuhusu mimi. Niko na fomu. Angalieni majina ya fomu zangu.
Yes.
Kule EFM nimepitisha ofisi kwa ofisi. Nikaenda posta juzi. Jengo la Salamanda.
Yes.
Floor kwa floor. Nasema simama simama simama. Nashuka, jamani, habari za leo. Mimi ni mchungaji, tunawezeka kanisa, fomu yangu hii hapa. Tuchangie chochote kile. Yaani mtu mpaka anajishtukia. Ni tunajenga kanisa.
Yes.
Alafu kuna mwanangu yuko hapa. We yani unaona ukichukua hiyo fomu ukienda kuambia watu wa kuchangia ujenzi wa kanisa, kuna viwango vitashuka. Viwango gani?
Manunguniko tu.
Haleluya.
Amina baba.
Na mimi niwaambie ukweli, mimi nimemuona Mungu jamani kwenye hii kazi.
Yes.
Yaani najiulizaga leo kama ningekuwa sijaokoka, ningebaki tu nachekesha hivi na kina Mpoki, sijui ningekuwa life gani naishi.
Eh.
Yaani najiuliza sipati majibu. Yaani najiuliza leo ningebaki vile, ningekuwaje leo? Sasa kuna watu bado wanafikiri haya yanayofanyika yanafanyika kwa sababu mna mchungaji comedian.
Na makomedian wangapi huko?
Wengi.
TikTok huko kumejaa makomedian.
Yes.
Wanafanya hivi vitu. Kwanza mimi kuwa mchungaji ilibidi nyinyi muwage tena lile jambo mmelianzisha lile, hata mnatubariki mwisho wa mwezi angalau vyakula pale nyumbani. Mmewaza wazo zuri sana.
Oh yes.
Unajua kiukweli mimi kuwa mchungaji, yani kama ni kuchezea maneno ninayochezea kuwa mchungaji, yani mpaka kuna wakati hivi nawaza nasema hivi, Mungu, hao watu kwani walitaka mimi niwe nani? Yani kwa sababu najiuliza eti mimi sikustahili kuwa mchungaji. Kwa hiyo najaribu kujiangalia kwenye kioo. Nasema mimi ilibidi niwe pusha. Yaani kwenye pusha, sasa pusha kidogo lazima uwe na mangeu.
Yes.
Yaani mimi hata nikiigiza ule kama mteja, oh yeah. Yaani si connect.
Yes.
Yaani najiuliza hawa watu wananichukia, mimi ningekuwa nani? Haleluya.
Amina.
Sasa nimeamua tu kumtumikia Mungu, wanaumia. Na wengine wananungunika. Jana tulikuwa na kikao pale, tulienda na mke wangu kule, tulikuwa na kikao na wachungaji sehemu moja kule. Kufika kule, yani kuna mtu mmoja alisema baada ya kutoka pale, ndio nikaja nikaelewa, yani bado ni wachungaji tu, bado wengine hawaelewi. Tumeenda hapo, sasa nikapewa nafasi ya mimi kusoma sijui hotuba sijui ni nini
Ni sana.
hicho, nikapewa kwenda kusoma. Nikasema pale naongea. Kwanza nikasema Bwana Yesu asifiwe. Naona wamejibu kama wanne hivi. Yaani kwamba hichi ni kikao cha maaskofu na wachungaji. Huyu nani? Haleluya. Najiuliza, mimi ndio nawaza kwamba hawa watakuwa walijiuliza, kwa sababu niliwauliza pale nikasema jamani, mbona askofu mwenzenu anawasalimia amjibu? Naona wanacheka cheka, najua hawa hawaniamini. Haleluya. Na mimi hamna kitu na enjoy kama mtu asipo niamini.
Yes. Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine wanangu nawaambia hivi vitu ili msaidiwe.
Yes.
Kuna level Mungu atakupeleka ambazo ukisema ni wewe dada unayemiliki 1 2 3 hawataamini. Mimi nataka tufike hivyo viwango.
Kweli. Oh yes. Oh yes. Amina, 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 amina.
Ukiona kuna vitu unafanya watu hawaamini kama ni wewe uliyefanya, maana yake umefanya zaidi ya vinavyofanywaga kikawaida.
Yes.
Ndio maana inabidi tusiamini.
Amina. Yes.
Tukikuona huko kwenye gari kali tuseme tupe kadi, lete kadi tuone, lete kadi. Kwa nini? Kwa sababu vile unaonekana hukustahili kupushi hicho chombo. Lete kadi. Kwa nini? Kwa sababu watu hawatuamini. Wanangu, mko hapa mmeokoka wengi nyinyi vijana. Ni lazima Mungu atubariki tufanikiwe kifedha tukiwa hivi vijana.
Yes. Amina.
By the time tuko wazee huko, tumekaa tuna enjoy life.
Yes.
Na mimi ninamuomba Mungu atutunze tuzeeke pamoja.
Yes. Amina, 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 amina baba.
Tujione uzeeni.
Yes.
Naulizana Pastor Veda, naendeleaje mzee? Tumekaa viti vya mbele hivi tunahubiriwa na wakina Mayele, ndio wachungaji wa miaka hiyo.
Oh yes.
Sisi tuko wazee, ila maisha mazuri.
Amina.
Tumepaki benzi fulani za kizamani nje hapo zimekaa za wazee. Mimi sitaki mambo ya uzee umepauka. Na hiyo mipango tunaipanga saa hizi.
Yes.
Mungu akubariki sana Teacher Adamu. Ongeza mwanangu ili uzeeni unajua huwezi kujua Mwalimu Adamu. Uzeeni benzi yako inaweza ikazingua betri na kuboost.
Yes.
Malizia tu mwanangu, umetisha sana.
Amina, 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 amina.
Dogo, nataka kuongezea. Namna hii. Uzeeni tukae hivi tuna enjoy life.
Yes.
Tunaamua siku hiyo tunakodi boti wazee, twendeni Zanzibar kidogo tukapiga. Inawezekana.
Inawezekana.
Mimi nakwambia hivi, kuna vitu nyinyi mnaona haviwezekani. Au mnaona wazee wanasema haiwezekani, mipango imefeli.
Kweli, kweli.
Walianzaga manunguniko kabla. Futa yako karoho kakunungunika.
Oh yes. Amina.
Roho ya manunguniko sio yako, we bado haujafeli.
Kweli.
We bado kijana, we sasa hivi unapushi vitu vitokee.
Amina.
Unanungunika vipi?
Hapo sasa.
Ukinungunika inapunguza morali ya kuleta matokeo. Kwa sababu anytime unavyonungunika inakupotezea uhalisia wa kwenda kufanyia kazi jambo fulani.
Yes. Amina.
Hawa wana wa Israeli, Mungu amefanya mambo makubwa, wamemshuhudia Mungu amegawanya bahari ya Shamu.
Yes. Yes.
Maandiko yanasema wakapita katikati ya bahari katika nchi kavu.
Yes.
Wanatokezea upande wa pili. Wakiwa upande wa pili wanaangalia majeshi ya Farao yanauliwa kwenye njia ambayo wao wamevuka.
Yes.
Hiyo si inatosha kumwamini Mungu?
Kweli.
Unaanzaje kumnung'unikia Mungu aliyowatendea hayo?
Hapo sasa.
Kati ya watu wengi ambao kwenye age yetu wamekufa na madisaster kibao, Jehova ametutunza, tunanung'unika nini?
Hapo sasa. Amina baba.
Mimi niliyotoka kijijini na kuja da, sina pa kufikia. Leo namnung'unikia mshua vipi? Nafanya kazi kwenye radio na TV. Yaani imagine hivi mnajua kuna vitu wakati mwingine unatafakari. Hivi mnajua policy za TV, ukifanya kwenye TVA hutakiwi kufanya kazi kwenye TVB kwa sababu hao watu wanakuwa wana msuguano wa kibiashara.
Yes.
Mimi nafanya kazi DSTV, nafanya pia EFM na TV.
Oh yes, oh yes. Amina baba.
Wakauliza unafanya na kwingine? Nikasema nafanya na kwingine. Yaani hutakiwi kubumbasha maneno. So itakuwaje sasa? Naweka ratiba vizuri.
Yes.
Kote kote kuili nikasema natafuta na kutatu. Yaani hii yenyewe bado.